Subhanallah,
Subhanallah.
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 Safi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah lazi, alhamdulillah lazi hadana lihaza.
Alhamdulillah lazi ahyana daza.
Enye mliohadhiri katika maeneo haya, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu kwa kutokana na miujiza yake na elimu yake iliyo dhahiri na iliyofichikana, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Yeye pekee ndo mwenye uwezo na yeye tunamtegemea, na si kiumbe chochote ambacho ni chenye uhai na ambacho kinaweza kufa. Unapopenda dunia kupitiliza na kuisahau akhera, lazima ujue kuwa akhera ina mwisho na dunia, akhera haina mwisho, dunia ina mwisho. Kwa hiyo sasa tegemea sana Mungu kwa kila jambo, kwa maana hata utapokufa mwenyeji wako, rafiki yako, mwalimu wako, mfariji wako atakuwa ni Mwenyezi Mungu. Maana utakapoenda ahera, yeye ndo atachagua uende motoni au uende peponi. Sasa kama hautaki kuwa mtumwa wake, jakazi wake, hutaki kujikurubisha kwa, hutaki kuwa mcha Mungu, dunia hii tumekuja,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
dunia hii tumekuja sio kwa lengo la vurugu, kwa lengo la vita, kwa lengo la utani.
14, 15, 16, 17,
Dunia hii tumekuja kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
18, 30, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
Kama rafiki yako, kuna mfano mmoja nataka niwape. Mfano mmoja nataka niwape. Unaweza ukawa unampenda mtu lakini yeye hakupendi. Na ndivyo ilivyo katika uhai na umauti. Umauti unampenda binadamu, lakini binadamu hampendi malakal mauti, kwa sababu nafsi imeumbwa na tamaa, na wengi wao huwa wanatamani kuishi milele katika hii dunia, na wanasahau kwamba dunia ni njia tunapita kama kivuli.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 4, 3, 2, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Kama ilivyo mchana, rafiki yake ni usiku, ndio wanapishana. Sasa hivi mchana, baadaye ni usiku, na sasa hivi kuna uhai, baadaye tutapata umauti. Kama tutapata umauti, basi nini cha kufanya? Lazima tujiandalie mazingira salama na safi kwa ajili ya maisha yetu ya ahera na maisha ya milele. Maana ukichagua kwenda peponi, maana utaenda kuishi milele peponi, na ukichagua kwenda motoni, basi utaishi milele motoni.
Media.
Na kipi bora, ukaishi motoni milele kwa sababu ya maisha mafupi ya duniani, ufanye vurugu, balaa mbalimbali, ufanye ufitinishe watu, uchonganishe watu, ulete chuki, roho mbaya, husuda, wizi, uzinzi, uroge watu wanapendana wagombane, ufitinishe watu wanapendana wagombane, uende kwa mganga ukataka kutatuliwa shida zako, kata mganga ni binadamu kama wewe, wewe ushindwe kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Mganga, mganga.
Mungu ndio kila kitu, hafi. Mungu ndio mwenye nguvu. Hata hivyo vitu anavyovitumia mganga, vibuyu, usinga na miti miti, yote ni katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa maana mganga sisi huwa si lolote, hatumuogopi na hatutegemei chochote. Tunachomtegemea sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba hii ardhi na mbingu, Mungu aliyo juu ya kila kitu, Mungu mkubwa ambaye hajazaa wala hajazaliwa wala hakuna anayefanana naye hata mmoja.
Allah A'udhu billahi minash shaitani rajim. Arrahmanir Maliki yawmiddin.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu, huyo ndio Mwenyezi Mungu tunayemtegemea sisi binadamu wenye akili timamu.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Ukimtegemea Mungu mwenye asili ya kiumbe, bado na mapungufu ya akili.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Hata kama umezaliwa kwa kuta jamii yako inaabudu mti, kiumbe, masanamu, na wewe ukasema eti hii ni dini yangu mimi ya wazazi. Hakuna dini ya wazazi, dini ni ya Mwenyezi Mungu.
Amin.
Hakuna dini ya mtu eti kwa sababu mtu wako unampenda anaabudu mti, anaabudu mtu, na wewe useme mimi naabudu mti, naabudu mtu.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas.
Haiwezekani kwa watu wenye akili timamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema Waislamu ni watu wenye akili timamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na hata kwa akili ya kawaida ukitaka kufananisha dini zote lazima utagundua Uislamu na katika misingi kabisa ya ile Mungu anataka tuishi kwa upendo, kwa amani.
Qul a'udhu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarril waswasil khalaq.
Inakataza shiriki Uislamu, unakataza maovu Uislamu. Uislamu unataka ufanye ibada Uislamu. Uislamu umekataza utapeli. Kwenye Uislamu hakuna kufufua mtu. Kwenye Uislamu hakuna kupaka mtu mafuta akapata riziki, bali kwenye Uislamu kuna kufanya ibada na istighfari na ukapata riziki. Kwenye Uislamu hakuna kutegemea kiumbe, na huo ndio Uislamu.
A'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min
Na ukishajua tu Mungu hajazaa wala hajazaliwa wala hakuna anayefanana naye hata mmoja, basi wewe umeshaingia moja kwa moja kwenye Uislamu.
syarril waswasil khannas, min syarril waswasil khannas.
Na hiyo ndio takwa, hiyo ndio ikhlas. Kwa hiyo lazima tukubali Uislamu ni dini yetu halali na ni dini ya ukweli, wala usitetereke ukasema mbona wale wana enjoy, mbona wale sijui nini.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Malikin nas, ilahin nas, min syarril
Ni uongo, hakuna wanacho enjoy, wengine ni wanatapeliana tu, lakini ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndo kiongozi na ndo mwalimu, na ndo kingi mfalme, na ndo muumbaji, na ndo anatoa riziki, anatoa uhai, na ndo analeta kifo, na ametuumba kwa ajili ya mitihani na tumtegemee yeye tu. Haya yote niliyosema machache, Mwenyezi Mungu atubariki, tumche, na tutakapofika mwisho basi tuwe na mwisho mwema. Asanteni sana kwa leo, na washukuru nyote mlio hapa kusikiliza maneno haya matamu mazuri. Wengine wanapenda kusikiliza miziki, taarabu, singeli, bongo flava, hip hop, zuku, bolingo, dance, wanaangalia tamthilia, wanaangalia umbea wa mjini, Insta, TikTok, ndio wanaenjoy. Lakini ukibahatika kupata nasaha kama hizi, akili yako inapata ufahamu na kujua nini cha kufanya, na hata moyo wako unakuwa ni laini na utaweza kufanya ibada.
Kwa nani?
Fanya mara kwa mara kusikiliza mawaidha na kufanya istighfari, kufanya na dua, kufanya ibada hata kufika mwisho wako wa dunia hii ambayo ni mapito, tunaishi miaka michache.
Tafuta, nafuta, nafuta mziki, nafuta, nafuta mziki, nafuta mziki pia.
Asante, Mungu akubariki. Amen.
Kesho ndio.